Shughuli ya kuwasajili upya Wakenya imeanza rasmi huku Rais Uhuru Kenyatta akizindua zoezi hilo katika kaunti ya Machakos. Wakati wa shughuli hiyo, rais alifichua kwamba zaidi ya polisi bandia 3,000 walipatikana wakati wa usajili wa maafisa wa usalama. Mwanahabari wetu Stephen Letoo aliandamana na rais katika kaunti ya Machakos na sasa anampisha atupate zaidi kuhusiana na yale yaliyojiri huko.
Ni zoezi la kuwaandikisha Wakenya kwa njia ya elektroniki, huku kila Mkenya akitarajiwa kupewa nambari maalum, yaani huduma namba, ambayo itamsaidia anapotafuta huduma za serikali.
Ikija ni mambo ya unataka NHIF au mambo mengine, namba yako peke yake ndio inatakikana. Hii mambo ya kuwa unabeba kibeti imejaa makadi huko ndani, sijui kadi ya hii, sijui kadi ya hii, kadi ya hii, kadi ya hii, hiyo iwe ni historia. Wewe unabeba kadi moja na hiyo ndio inakutambulisha kama Mkenya.
Rais Uhuru Kenyatta alizindua zoezi hilo huko Machakos, akisema kuwa zoezi sawia na hili lilifanyika katika idara ya usalama, ambapo ilibainika kuwa zaidi ya 3,000 walikuwa polisi bandia. Kulingana na Rais, 1448 kutoka kitengo cha polisi wa kawaida walinaswa na mtego huo, huku 1048 kutoka polisi wa utawala wakipatikana kupokea mishahara kwa njia isiyo halali, huku maafisa 153 wa idara ya ujasusi wakipatikana kupokea mishahara kila mwezi bila kujulikana ni akina nani.
Hawa maofisa 5,000 ambao walikuwa wanalipwa kila mwezi, ya? Mshahara wa huyu mwezi umepita, tumesave 148 million Kenya shillings. Ati ngapi? 148 million shillings. Unajua kwa mwaka hiyo ni pesa ngapi? 1.8 billion Kenya shillings.
Zoezi hili aidha likiwalenga wafanyikazi wa umma ili kubaini walio halali na pia kupunguza mzigo wa mishahara.
Today I direct the Ministry of Interior and Coordination of National Government to ensure, my friend, that every born or living Kenyan is registered within the next 45 days.
Rais Kenyatta amewataka Wakenya wote kujiandikisha, huku akiwaonya wote wanaotia dosari shughuli hii ya serikali.
Makasisi wengine wakisema ati hii ni namba ya sheitani. Jameni, sheitani na kujitambulisha inaungania wapi? Ati mzee anaambiwa ukienda kujiandikisha, sasa kama wewe uko na mpango ya kando, mtoto atajua baba yake ni nani. Sasa, ladies and gentlemen, that is not a choice we have. It is not a choice. It is a must.